Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,
Na kila swali ambalo nitakuwa nakuuliza, naomba unijibu kwa umakini, ila ukiongopa tu umeisha. Narudia tena, unamfahamu kivipi
Baba Nathan.
Baba Nathan? Mama Nathan mnamfahamu?
Yeah, namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Ni mke wa brother.
Kumbe unajua ni mke wa bro. Sasa kwa nini unatoka na mke wa bro?
Mimi sina mahusiano naye yoyote.
Idris, nisikilize kwa makini. Sisi tunajua kila kitu, tunafahamu njia zako. Hapa hutakiwi kuongopa, kinachotakiwa ni ukweli wako. Sio, unasikia?
Unaelewa?
Yeah.
Mimi hata sielewi.
Mugela,
Naam.
mama amekuja. Mugela.
Nakuja.
Sasa sikia, kaa hapa hapo usitoke, mimi naenda kuongea naye.
Sasa atakuona.
Usijali bwana. Usitoke.
binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Mama. Mwanao akija hapa uzungumze naye.
Kama kali. Sasa kwani
Sio anakuja hapa unaanza kumchekea.
sasa nimchekee nini wakati hapa tumekuja kufanya nini?
Oh, mimi ndo nakwambia ukimchekea hapa mimi namkata makofi kweli hapa.
Sawa, mimi simchekei kitu chochote.
Anakuja.
Anakuja. Ah.
Sawa.
Kwani mume wangu kuna nini?
Wewe tulia mke wangu. Tutazungumza.
Sawa.
Halo.
Kaka. Mpigie.
Haya, sawa sawa.
Habari za sasa hivi?
Sawa. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Za hapa bwana mkuu.
Tunamshukuru Mungu, sijui nyinyi.
Kwema, shikamoo.
Marahaba. Marahaba.
Vipi mnavyoendelea?
Halo.
Habari yako?
Salama, vipi?
Najua unifahamu. Ila mimi ni yule jamaa ambaye nilikuja na ndugu yako siku ile kuja kumwandikia talaka yule binti waliokuolea wazazi wako kijijini.
We jamaa, we jamaa. Kwa unanitakia nini?
Na sisi unatuelewa humu ndani, tutakufanyia kitu kibaya. Zungumza kweli nakwambia. Kwa nini unatoka na mke wa bro?
Mimi sina mahusiano naye yoyote.
Sasa amegoma kusema ukweli, na kati sisi ukweli tunao na ushahidi tunao. Sasa ngoja tumuoneshe.
Brother, msinifanye chochote bwana. Mimi ukweli nitazungumza tu. Mimi na mama Nasa ni brother. Nafahamiana naye kabla brother kumuoa. Alikuwa ni mpenzi wangu. Ikatokea katikati tukaja kuachana kwa sababu alikuwa ameolewa. Ila baada ya kuolewa yeye alikuwa ananipigia pigia simu. Mahusiano akarudi tena upya. Vile vile hata mamangu anajua na mama mkwe wake brother pale anajua kwamba mimi na mama Nasa tupo vipi. Ila naomba msinifanye kitu chochote kibaya.
Na ni sehemu gani huwa mnapendelea kukutana mara kwa mara?
Ipo hoteli moja tu hivi.
Okay. Unaweza kutupeleka?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.
Mimi nimejitolea kukusaidia.
Kunisaidia vipi bro? Kwani nimekwambia mimi nataka msaada kwako? Kwani si nilishakwambia sitaki unifuatilie? Yaani tena unachukua hadi namba yangu, unaomba namba yangu tena unipigie simu au unataka nini?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Historia ya hiyo nyumba wewe huifahamu vizuri.
Kuijua historia ya hii nyumba sio sababu bro. Wewe nilishakwambia sitaki unifuatilie, achana na maisha yangu. Kuwa basi muelewa bro.
Haya bwana mkubwa, samahani kwa usumbufu.
Habari yako?
Salama za kwako?
Unanifahamu?
Hapana.
Ulishawahi kuniona sehemu yoyote?
Hapana.
Kuifahamu historia ya hii nyumba isikufanye uharibu mahusiano ya watu. Usinifuatilie. Unachokitafuta utakipata.
Ni wapi?
Jengo hilo la mbele.
Hapa mbele. Ah, ni hapa.
Hapo hapo.
Ina maana kwamba hapa ndipo huwa mnakutana na Mama Nathan.
Ndio hapo kaka.
Mpige simu yako. Pona pona yako yeye afike.
Hatuwezi kupokea simu yangu brother.
Kwa sababu gani?
Mimi na yeye tuna ugomvi kwa sasa.
Oh. Tunafahamu kila kitu. Huo ugomvi si wa juzi kwenye shughuli.
Umejuaje?
Mpige simu yako. Pona pona yako yeye afike.
Hatuwezi kupokea kaka.
Babu, mambo sio mengi, mambo kabisa.
Hatuwezi kupokea kaka.
Pigie simu.
Sikiliza Idris, nimeshakwambia usalama wako upo sehemu salama. Hatuja kupiga, hatujakufanya kitu chochote wala kukudhuru. Kufika kwake wewe ndio usalama wako.
Mama Nasa.
Abe.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Watu wanaishi.
Maisha mazuri.
Asante.
Nilipotoka huko lakini usalama huko.
Usalama. Nashukuru alhamdulillah.
Ni leo nakunywa maji.
Kali na wewe. Maji kwani hauna?
Nakunywa sana maji leo, nimezidisha.
Lakini maji ni uhai.
Ni kweli.
Lakini baba, si tumepita tu mara moja. Tunataka kuondoka.
Ah. Mbona haraka hivyo? Yaani mmefika sasa hivi na sasa hivi mnataka kuondoka?
Tunataka kuwahi. Tulikuwa tunaenda kumtembelea, kuna rafiki yangu mmoja yuko hapo mbele hapo nilisoma naye. Ehe, sasa tumeenda kumjulia hali pale, maana alikuwa anaumwaumwa. Kwa hiyo tukaona sio vibaya tukipita na hapa nyumbani tukujulie hali.
Hapa tunamshukuru Mungu, sijui nini.
Sisi tunashukuru.
Sisi tunashukuru hata sisi.
Lakini samani, mbona juu huko nasikia kama kuna mtu
Anaongea
anazozana na mtu kwenye simu?
Kuna jamaa hapo nyumba ya pili tumefanana sauti hadi mwili.
Kweli?
Yaani mpaka mimi mwenyewe kuna muda huaga nashangaaga. Nyumba ya pili hapo.
Do? Kweli binadamu wawili wawili.
kama pacha.
Sauti yenyewe kabisa. Basi sisi tukuache bwana mkubwa.
Basi sawa.
Haya.
Nashukuru.
Karibuni.
Mbaki salama eh?
Haya.
Mimi watoi.
Usijali bwana mkubwa, pumzika.
Nasalimia wote.
Haya baba, haya.
Haina shida.
Habari yako
Nzuri.
ya siku?
Idris, sema una shida gani? Za siku zinakuhusu nini wewe?
Nilikuwa na shida kuonana na wewe mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Idris, ningekuwa mpenzi wako ungenifanyia yale unanifanyia kwenye shughuli yenu.
Hayo mambo yaliyotokea achana nayo, ganga na mengine yanakuja. Naomba kuonana na wewe.
Uonane na mimi ili iweje?
Maana yangu kukupigia simu nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Naomba tuonane.
Idris, siwezi kuonana na wewe.
Naomba tuonane mama Nasa.
Afu Idris wewe, unataka tuonane wapi?
Kwenye ile hoteli yetu siku zote.
Usije ukanitibua Idris nikija.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo tena mpenzi wangu.
Haya, saa ngapi?
Ikiwezekana hata sasa hivi uje.
Haya, haya sawa.
Unakuja?
Nakuja.
Basi sasa mimi nakungoja.
Haya.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki yao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki yao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,